Mimi ni washauri wana Simba kwa sababu naona na baada ya mechi wanamshambulia kocha.
Ndio.
Unaona, ingekuwa zile nafasi Simba amefunga magoli mawili, nafikiri kila mtu angemsifia kocha kwa system aliyocheza. Kwa hiyo tuwe na imani naye, tumpe sapoti kocha na wachezaji na uongozi. Nafasi tunayo kwa sababu ndo mechi moja tumepoteza na tuna uwezo wa kwenda kushinda away popote pale, maadam timu ni nzuri. Kwa hiyo tusivunjike moyo. Kufungwa mechi ya kwanza sio maana yake wewe umeshatolewa kwenye mashindano. Mtu yote anaweza kushinda popote, ugenini au nyumbani. Kwa hiyo sio kwamba nawatisha Simba, nafasi iko kwa sababu ndo kwanza mechi moja ya mwanzo kwenye group stage. Kwa hiyo Simba wasikate tamaa, wanaweza mechi inayofuata wakashinda away na hata huko Angola wanaweza kushinda, sina wasiwasi nao. Unajua timu ni group, lakini kwa pia individual unaweza ukasema pia ilikuwa pengo kukosekana kwa Kibu, kwa sababu Kibu tumemwona mechi nyingi anapocheza anasaidia sana timu kushambulia na pia kukaba. Kwa hiyo pia unaweza tukasema kwamba inaweza pia ikawa pengo kidogo kukosekana kwa Kibu Dennis jana.
Kwa nadhani kuelekea katika mchezo ujao, pengine akitumika Kibu Dennis inawezekana kaongeza ubora wa kikosi cha Simba na pengine makali akawa ni mazuri zaidi na akapata matokeo hata ugenini.
Nategemea kama atakuwepo mambo yatakuwa mazuri, na inshallah pia kocha anaweza akabadilisha kikosi chake.
Naam. Habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo, kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Hapa nimemtafuta kocha Talib Hilal, kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba, ili tuweze kuzungumza naye. Kikubwa zaidi utakuwa unafahamu kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika dimba la Mkapa, Simba wakipoteza mchezo dhidi ya Petro de Luanda kutoka pale Angola, wao wakiwa wageni katika dimba la Mkapa. Nini ambacho kimetokea? Tumemtafuta Talib Hilal aweze kutuambia kuhusiana na nini amechokiona kwa upande wa Simba. Shida ni kocha, shida ni nini? Au Atletico de Luanda walikuwa ni bora kuliko Simba, au Simba alikosea kitu gani? Kumbuka Simba amepasuka kwa goli 1-0. Kocha, habari ya muda huu?
Haya, salama kabisa. Habari za huko?
Safi, mambo yanakwendaje huko?
Haya, huku tunamshukuru Mungu, mambo yanaenda salama tu.
Ya, nikasema nimtafute kocha Talib Hilal kwa sababu ni moja kati ya makocha ambao walifundisha Simba kipindi cha nyuma na unaifuatilia Simba na Simba ni timu yako ambao unaipenda sana, ndio sehemu ya furaha yako katika ushabiki wako, timu ya Simba.
Kweli.
Sasa bila shaka ulifuatilia mchezo dhidi ya Petro de Luanda katika dimba la Mkapa. Kwa upande wako nini ambacho ulikiona kwa upande wa Simba katika mchezo ule?
Kitu kimoja tu kwamba tunasikitika tumefungwa, lakini ukichukulia in general mchezo haukuwa mbaya kwa upande wa Simba, na hata plani ya kocha watu wanamlaumu. Nimeona toka jana baada ya mechi watu wengi washabiki wa Simba wanamlaumu kwa nini hakuanza na permanent striker. Umefahamu?
Ndio.
Ukumbuke kwamba mpira sasa hivi ni kama ni science tunasema, na ndio maana tuna video analyzer ambaye anakuwa anamfanyia kazi rahisi kocha kwa kuisoma timu ya pili, mapungufu yao na nguvu zao iko wapi.
Ndio.
Kwa hiyo kama niliona statement ya kocha akasema kuwa mabeki wao wa katikati wale wawili ni wazuri sana. Kwa hiyo ukicheza na permanent striker, na maana atakuwa pale amekabwa. Kwa hiyo akaamua kucheza na striker ambaye atakuwa hakai sehemu moja ili kuwafungua wale mabeki wawili wa katikati. Na kweli kipindi cha kwanza kutizama alifanikiwa vizuri, kwa sababu chance ngapi alipata Simba kipindi cha kwanza, umeona?
Ndio.
Matokeo sio mazuri, tunakubali na ni pati ya mpira, tumefungwa, lakini ukitizama yale Zile nafasi tulizopata kama kweli wangekuwa wamezitumia inavyotakiwa wachezaji kina Mpanzu na yule mtoto nani huyu Morris.
Maurice Abraham.
Ehe. Unaona Simba ingeibuka na ushindi, lakini siku zote ukiwa hutumii chance unazopata, matokeo yake mwenzako akipata chance kama walivyopata wale jamaa chance moja ile, na unaweza kusema ni kama nusu chance, sababu ni on goal ile imemgusa beki wa Simba ikachange mwelekeo, goli likaingia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa kocha mimi simlaumu, watu wanamlaumu kwa ndiye ndo sababu ya kufungwa. Sasa ingekuwa yeye kweli amepata lawama kama timu isinge create nafasi, lakini nafasi zimepatikana karibu 4, hawakutumia hata moja, na maana timu imecheza vizuri. Kwa hiyo ni part ya mchezo, chances zimepatikana, wa Simba hawakuzitumia. Jamaa wale wa Petro wamepata chansi hiyo moja, wametumia, ndo mpira.
Lakini vipi ambavyo uliweza kuwaona Petro de Luanda? Ni timu ambayo inatisha au ni timu ambayo Simba walishindwa wenyewe kumaliza mchezo?
Ni timu nzuri sana, wako well organized, wanacheza kwa mpangilio na ni timu ambayo itakuwa tishio nafikiri kwenye hilo group. Ni wazuri, timu nzuri, inacheza mpira ambao umepangwa, unaonekana sa timu iko organized.
Kwa maana hiyo ukizungumza hivyo kocha unaanza kuwatisha watu, ni kwamba kama Petro de Luanda wataweza kuleta changamoto kwenye hilo group, wakati mara kwanza watu walikuwa wanajua Simba huenda akapata mchekea kwa sababu akimfunga Petro de Luanda, akimfunga Marie, akimfunga wakitoka sare pengine na timu nyingine wangepata nafasi, lakini tunaonekana kama kuna ugumu hivi tayari. Petro de Luanda ni kama nafasi ya pili au ya kwanza wanaisaka kwa udi na uvumba, huenda Simba kaikosa nafasi ya kuingia hatua robo finali.
Mpira unakumbuka nafikiri 2023 kama sikosei 24, Simba alipoteza mechi mbili za mwanzo na Wydad, nafikiri walifungwa goli 3 Dar es Salaam kama sikosei,
Ndio. Ndio.
lakini baada ya raundi zote kuisha Simba akawa anaongoza group kama sikosei, au alitokewa pili.
Ndio.
Kufungwa mechi ya kwanza sio maana yake wewe umeshatolewa kwenye mashindano. Mtu yote anaweza kushinda popote, ugenini au nyumbani. Kwa hiyo sio kwamba nawatisha Simba, nafasi iko kwa sababu ndo kwanza mechi moja ya mwanzo kwenye group stage. Kwa hiyo Simba wasikate tamaa, wanaweza mechi inayofuata wakashinda away, na hata huko Angola wanaweza kushinda, sina wasiwasi nao.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwamba Simba huenda akajipanga vizuri na akafanya maajabu mbele ya safari.
Naamini kwa sababu uwezo wanao na timu wanayo, kwa hiyo wanaye nafasi ya kwenda mbele.
Kwa hiyo kumbe unaona kwamba Simba hapa nyumbani walifanya uzembe tu, lakini Petro Atletico de Luanda ni timu ambayo inafungika.
Siwezi kusema walifanya uzembe, ni ndio mpira ulivyokwenda, sababu wamecheza vizuri, wame create chances hawakuzitumia. Timu ya pili imepata chance, imetumia hiyo chance moja. Kwa hiyo ni ndio part ya mpira, ukubali kwamba siku zote sometimes unaweza ukashambulia usifunge goli, mwenzako akapata chance akafunga. Kwa hiyo sio kama walifanya uzembe, imetokea kwamba ni kimpira, kuna kufunga na kufungwa, lakini still wana uwezo wa kwenda kushinda Simba huko huko Angola.
Kwa hiyo ungemshauri nini kocha Pantev akakifanya hasa katika viwanja vya mazoezi wakati akielekea kucheza mchezo wa Stade de Mali pale Mali? Nini akifanye sasa katika wakati huu mfupi? Manake marejeano na Petro de Luanda ni muda mrefu mpaka Februari huko, lakini mechi inayofuata wiki hii, mwishoni mwa wiki hii ni dhidi ya Stade Malien ya pale Mali. Nini akifanye kocha Pantev kwa maana akifahamika kama meneja mkuu na Matola ambaye pia ni meneja ambaye ni kocha ambaye anasimama kama kivuli?
Nafikiri kocha kishaona tatizo lilokuwa mechi ya jana ni umaliziaji, Na imani kabisa mazoezini ata concentrate kwenye hilo tatizo aliloliona, kwa ajili mechi inayokuja unacheza ugenini, unaweza ukapata chance moja au mbili, kwa hiyo lazima wazitumie. Kwa hiyo na imani kwamba atarekebisha hilo tatizo la umaliziaji, na huko wana uwezo wa kushinda kule kule wanakokwenda, sio tatizo, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kocha na imani kabisa atashughulika sana na umaliziaji.
Kocha Talib Hilal inaonekana kabisa meneja mkuu wa Simba ambaye anasimama kama kocha pia, Dimitar Pantev, anaonekana kabisa kikosi kinamshinda jinsi ya kupanga wachezaji hata hasa katika eneo la ushambuliaji na pia namna ya kuzitengeneza sabu situation ambazo wanatakiwa zifanye. Kwa upande wako umeliona hili tatizo na ungetaka fanye nini haswa ili akae vizuri na asiwe na lawama kama ambazo anapata sasa hivi?
Huwezi kusema kwamba anapata tatizo upangaji, kwa sababu sasa hivi kishakaa na timu na pia ana msaidizi wake Matola, nafikiri anajaribu kumshikosi kiwe vipi, kwa sababu Matola yuko muda mrefu na timu, unaona.
Ndio.
Nafikiri pia anapanga kikosi kutokana na kuwaona wapinzani wako vipi, na ndio maana anachagua wachezaji, sababu ana wachezaji wengi wanacheza karibu, wako karibu same level, ndio maana anapanga kikosi kutokana na mpinzani wake yuko vipi.
Ndio. Yote katika yote sasa ukiangalia Simba namna ambavyo wanavyocheza, jinsi ambavyo wanavyoonekana kikosi chao, unakiona kikosi cha Simba kikiweza kuingia katika hatua robo fainali?
Kinaweza kwa sababu wamecheza mechi zingine vizuri tu. Hiyo ya jana sio mbaya. Hata ya jana nimesema toka mwanzo mechi ilikuwa nzuri, isipokuwa matokeo ndio sio mazuri. Kwa hiyo next time inshallah, nategemea bahati itakuwa upande wao pia, wanaweza chance wanazozipata wakizitumia kwa timu yoyote ile wanaweza kuibuka na ushindi, haisemi nyumbani au ugenini.
Mfumo wa force number 9 unaufurahia au una mapungufu fulani kwa Simba kuendelea kuutumia?
Nafikiri mechi inayokuja according na wale wapinzani atakavyoona, na imani kabisa atacheza na permanent striker, kwa sababu atajaribu ugenini kama asipopata pointi 3 japo pointi 1.
Unaiona, lakini nafasi hiyo ipo.
Nafasi ipo kwa sababu hao wawili kila mtu ana pointi moja moja, umeona?
Ndio.
Na Simba anazinda mechi inayokuja, na maana wewe una 3 na unapita watu wawili au mmoja. Kwa hiyo still nafasi iko open, kwa sababu ndo kwanza mechi moja tu ameshacheza.
Kwa kumalizia sasa, pengine kukosekana kwa Kibu Dennis katika ule mchezo, unaweza kusema chochote? Unaweza kusema chochote kwa kukosekana kwa Kibu Dennis kwenye ule mchezo, kwamba pengine kuna kitu ambacho kilikuwa kimepungua kwa sababu Kibu Dennis hakuwepo katika ule mchezo, kwa namna ambavyo Kibu Dennis anacheza na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako unaionaje hiyo ya Kibu Dennis?
Unajua timu ni group, lakini kwa pia individual unaweza ukasema pia ilikuwa pengo kukosekana kwa Kibu, kwa sababu Kibu tumemwona mechi nyingi anavyocheza, anasaidia sana timu kushambulia na pia kukaba. Kwa hiyo pia unaweza tukasema kwamba inaweza pia ikawa pengo kidogo kukosekana kwa Kibu Dennis jana.
Kwa nadhani kuelekea katika mchezo ujao, pengine akitumika Kibu Dennis inawezekana ikaongeza ubora wa kikosi cha Simba na pengine makali akawa ni mazuri zaidi na akapata matokeo hata ugenini.
Nategemea kama atakuwepo mambo yatakuwa mazuri, na inshallah pia kocha anaweza akabadilisha kikosi chake, kwa sababu pale katikati nafikiri nani Kagoma hakucheza, sijui kwa nini alikuwa na kadi au nini, sijafahamu, au ni plani ya kocha, lakini nafikiri pia uwepo wake pia unahitajika kwenye timu.
Ndio.
Basi kocha, mimi nikushukuru sana. Kama una chochote cha kumalizia, maana nimekuuliza vitu vingi, pengine kuna kitu ambacho sijakiuliza kwa maana ya kile ambacho kinatoka kwako mwenyewe sasa.
Mimi ni washauri wana Simba kwa sababu naona toka jana baada ya mechi wanamshambulia kocha.
Ndio.
Unaona, ingekuwa zile nafasi Simba amefunga magoli mawili, nafikiri kila mtu angemsifia kocha kwa system aliyocheza. Kwa hiyo tuwe na imani naye, tumpe sapoti kocha na wachezaji na uongozi. Nafasi tunayo kwa sababu ndo mechi moja tumepoteza na tuna uwezo wa kwenda kushinda away popote pale maadam timu ni nzuri. Kwa hiyo tusivunjike moyo, wawape moyo wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na wote wapeane moyo. Kwa hiyo nafasi bado ipo.
Kwa hiyo endapo kama akifungwa ugenini itakuwaje kwa mtazamo wake? Mtazamo wako ina maana utaona ni sawa endapo kama atafurushwa pia, endapo akipoteza mchezo ugenini.
Akifungwa itakuwa mahesabu inaanza kuwa magumu, lakini still bado una chance ya mechi za nyumbani mbili zingine na mechi nyingine tena ya ugenini. Kwa hiyo still itakuwa ngumu kidogo, inaanza kuleta ugumu, lakini bado still hatusemi kwamba itakuwa hakuna chance ya kwenda mbele.
Ungepata nafasi ya kuonana na kocha Pantev moja kwa moja, ungemwambiaje?
Mimi ningempa moyo tu kuwa ni ndo mpira, pati ya mpira, kufunga na kufungwa. Bas ajipe moyo zaidi, awape wachezaji confidence zaidi na ushindi utapatikana.
Basi mimi nikushukuru sana Talib Hilal, kocha wa zamani wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bila shaka unaendelea kuifuatilia Simba na utapata nafasi ya pia ya kupata maoni mengine zaidi wakati ambao utakuwa unakuja huko mbele.
Inshallah tuombeane uzima, tutaona mbele, furaha itakuja.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Naam, nilikuwa napiga story na kocha Talib Hilal, mmoja kati ya makocha ambao washawahi kuwafundisha wekundu wa Msimbazi Simba miaka ya nyuma kidogo, na amecheza pia timu ya Simba na amekuwa miongoni mwa watu ambao wameletea mafanikio makubwa Simba mpaka hapa ilipo. Kumbuka kipindi cha nyuma alishawahi kufundisha Simba huku akiwa miongoni mwa makocha ambao waliweza kumtoa bingwa mtetezi wakati huo Zamalek. Na mwisho wa siku anakumbukwa kwa namna hivyo ambavyo ameweza kufanya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hata uongozi wa Simba unaheshimu sana uwepo wake, na ametoa mawazo yake na mtazamo wake kuhusiana na kikosi cha Simba. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambaye umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine, chao.